Na cha mwana kondoo kitakuwemo ndani yake,
Amen.
na kiti cha Mungu na mwana kondoo kitakuwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ndio maana hekalu ni wewe.
Amina.
Wewe unatembea na Roho Mtakatifu yuko ndani, Mungu yuko ndani, Yesu Kristo yuko ndani.
Amina.
Kwa nafsi tatu za kimungu ziko ndani yako. Ndiyo maana wewe unaitwa mwana wa Mungu. Ndiyo maana unaitwa Mungu mdogo mdogo.
Amina. Amina.
Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amen.
Amina.
Mungu mdogo mdogo unayeweza kuumba, unayeweza kuondoa laana juu ya watu, unayeweza kutangaza msamaha wa dhambi na watu wakasamehewa dhambi zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Asubuhi nimesema kwamba unapomuongoza sala ya toba mtu, wewe ndio umepewa mamlaka ya kumwambia futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na malaika wa Bwana anafuta.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaposema andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, malaika wa Bwana anaandika kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Kwa hiyo majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima, tuna faida kubwa. Ambaye jina lake alipo kwenye kitabu cha uzima, sehemu yake ni jehanamu ya moto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila ikiwa jina lako liko kwenye kitabu cha uzima, wewe ni wa ufalme. Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Twende kwenye Biblia, anasema mstari wa 4, mstari wa 3 ulikuwa onyesha, na watumwa wake watamtumikia. 4, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Nao na watumwa wake. 4, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwenye uso wako kuna jina usiloliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye uso wako kuna jina usiloliona. Umepigwa muhuri wa Mungu. Popote unapokanyaga, hata kama hujajitambulisha, watu watasema huyu mlokole. Kwa nini? Uso wako umepigwa muhuri. Sema amen. Uso wako una alama, uso wako una ng'ara ng'ara.
Amina.
Kinywa chako kimetengenezwa. Wewe maneno matano huwezi kusema yote bila kumtaja Mungu. Kwa maana